Ni Djstv. Kama huja subscribe, subscribe sasa ili usipitwe na update zetu kutoka nje na ndani. Leo nakusogezea habari kutoka kule kisiwani Pemba, mkoa wa Kaskazini, Micheweni. Hapa tunakutana na update zetu kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahaya. Baada ya siku chache kutoa kauli ya madereva wa bodaboda wale ambao wanapakia watu zaidi ya wawili, kwa lugha rahisi mishkaki. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahaya amewaambia dereva wa bodaboda ama kapakiwa wazungu mishkaki. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliwaambia haya yafuatayo.
Mgeni wako unafanya nini hivi? Eti unafanya nini?
We are going to Kongo, yeah?
Wakipata ajali wale utafanyaje? Eh? Utafanya nini wakipata ajali? Hawa ni wageni, tunatakiwa sisi ndo tuwaingeenge. Kwa hiyo tukija tukisababisha ajali kwao ni tatizo kwetu serikali. Ushanifahamu eh? Eh?
Samahani,
Wewe nenda kuweka ndani wewe. Tena sikutoi.
wazungu
Wazungu wendapi hao?
wazungu naenda nao Konde kutumisha pesa sababu kesho wanaondoka na ndege ya asubuhi. Wakirudi ndo
Mimi nakwambia nitakuweka ndani nisikutoe weye mpaka sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu hii unaoitafuta we ni ajali.
naomba samahani, naomba samahani,
Unaendesha spidi, hawa umewapakia hawajavaa helmet, eh?
Nie mamy tak, nie mamy hełmu.
Eti hata helmet hawajavaa.
basi nitatafuta bodaboda nyingine sasa hivi.
Hata futa bodaboda haraka ita kuendesha vyombo bila helmet. Lakini zaidi ambacho kimenisikitisha, ambacho hiki kinaniuma, ni kupakia wale wageni wawili ndani ya bodaboda moja hawana helmet.
Yeah, hello. Jamaa hapa alikuwa mpakia wazungu.
Ushanifahamu? Hichi ndo kimeniuma ndani ya moyo wangu, ndo nikasema lazima tuchukue hatua, na hatua ikichukuliwa nipate mrejesho.
Ndio kusubiri wamaliza beseni za. Mkurugenzi hajafika kwani huko?
Na hawa wengine wote.
Mkurugenzi hajafika huko?
Lakini sasa ishu kubwa ni hii, ambayo ishu kamati ya ulinzi lazima itatetereka.
Ngoja nimpigie simu basi aje hapo kambini. Mkurugenzi kashafika huko.
Akipata ajali tule basi.
Eh? Ah ah.
Ehe,
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.